Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,
Ebana, hii hapa ni TBC2, show inaitwa Msiri na Wana. Ebana, inakuwaje wanangu? Oya, naona kazi iendelee au vipi bwana? Na kazi inapigika kama kawaida. Ebana, show ndo kwanza inaanza. Mimi ninaitwa Msiri Brain kutoka TBC2 Miko Chain au vipi bana? Kama hujawashtua wana, waambie wanangwe tumekuja kula nyama, na ukila nyama unanyamaza. Niko Vingunguti once again. Nimekuja kucheki fursa kibao huku, kuja kucheki mjichongo ya mwana, nimekuja kuangalia wanangu kibao ambao wanajishughulisha na mitikasi yao. Show fulani hivi amazing, show fulani hivi pendwa, show fulani hivi ambayo linakufungua kifikra, show fulani ambayo si wazee, si vijana, si watoto wanalizimia kinoma noma. E bwana, big time pia kwa mwanangu Duso ambaye amenivalisha kuanzia juu mpaka chini. Hai, yuko Sinza Bamaga pale opposite kabisa na chuo cha ustawi wa jamii. Sawa bana, show ndo inaanza. Point ya kwanza kabisa nenda kuanza nayo ni njia inatoa. Kuna wana wanaamini njia Vingunguti itawatoa. Twende tukacheki kwenye njia inatoa. Mimi naitwa Msiri Brain, ongeza sauti ya TV yako. Show ndo kwanza imeanza. Oya wana, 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 kuwa mwana, kuwa na mchongo, ndo mpango mzima.
wana wapambanaji, wana watafutaji.
Tulisha na issue gani kwanza hapa town? Ongea bwana, unacheka. Wana wanakuangalia, serikali ya mama inakuangalia. Hii hapa ni TBC2, kipindi inaitwa Msiri na Wana. Emmanuel, unatokea wapi?
Mi natokea Burundi.
Unatokea Burundi?
Eh.
Wewe unatokea Burundi?
Eh, natokea Burundi.
Wewe umetoka Burundi kuja kufanya biashara Tanzania. Eh?
Nimetembea tu.
Umetembea. Hii nini umebeba?
Eh. Hizi ni chupa za maji.
Za nini? Unauza?
Eh, nauza hizi.
Kwa hiyo unaamini njia itakufikisha kwenye mafanikio yako kupitia kuuza machupa?
Hamuna, sijui.
Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa. Kwanza hongera sana mwanangu.
Asante.
Unaitwa nani mzee?
James.
Eh?
James.
Unaitwa James.
Yeah.
Hongera sana mwanangu kwa upambanaji.
Asante.
Unaamini njia itakufikisha kwenye kilele cha mafanikio?
Yeah, ninaamini.
Unaamini eh?
Yeah.
Hebu tupe procedure, ulianzaje anzaje, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Na kwa nini unaamini njia itakufikisha kwenye kilele cha mafanikio?
Hapa nilianza na mtaji wa 90,000.
90,000.
Yeah.
Ehe, hebu tuchanganulie ikawaje sasa?
Nikapambana, Mungu kanisaidia, sasa hivi nimefika kwenye mtaji wa 200,000.
200,000.
Yeah.
James, big time mwanangu, hongera sana. Hizi hapa. Mama mwenyewe akiangalia hii na akikuangalia James atafurahi.
Yeah.
Babu, wewe unasemaje?
Nafurahi.
Hebu mpongeze kwanza.
Mama Samia nampongeza vizuri sana kwa ajili nini, sheria yake ni nzuri na watoto vijana tunapata kazi.
Sasa James, mimi leo upo kwenye kipengele cha njia inatoa au vipi?
Naam. Ndio.
Nataka tuzungumzie sasa hii kazi yako. Ni nini kilikusukuma na nini kilikufanya mpaka ukaamini sasa nikiwa nauza hivi vifaa na namna gani door to door hii njia itanifikisha sehemu ambayo unayotaka mimi? Hebu tupe sasa mchanganuo hapo.
Mimi naamini nitatoboa kwa sababu gani? Nikienda mitaani napata hela. Japo wengi wanasema kwamba hali ni ngumu, lakini mi naona kwangu hali inaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Na hiyo kwa siku unauzaje? Yaani ukizunguka asubuhi mpaka jioni unauzaje?
Kama hapa nimeshapata 40,000.
Ah! Oh, mwanangu James muda wa maokoto ana 40. Hongera sana ehe.
Nimeshapata.
Kwa siku yani umekosa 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 kabisa una shilingi ngapi?
Asante. Nikikosa napata 35.
Na ukipata yani sio mgodi umetema.
Sasa. Sema tu leo mvua ndo imeharibu.
Okay.
Mara nyingi unakuta napata 80,000 kwa siku ya.
Kwa siku hiyo. Do. Sasa James, 80,000 kwa siku unatamani kufanya nini ili kuboresha biashara yako?
Na
Unatamani kujiona wapi baada ya miaka miwili kama kila siku naingiza 80,000?
natamani mimi nawaza mambo mengi sana ya kufanya.
Ehe.
Na ndio maana niko napambana.
Tushare na wanetu ambao wanakuangalia kupitia TBC2 sasa hivi.
Ndio maana napambana ili nikipata kuna vitu ambavyo nimepanga, sio kwamba nitaendelea kufanya kazi hii, hapana. Hapa tu niko natafuta nini? Mtaji ili niongeze ongeze Kuna kitu ambacho nimefanya mimi ambacho hata nikizeeka kitabaki kwenye familia yangu.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Kigoma.
Kigoma, Kigoma again.
Yeah.
Watu wa Kigoma wapambanaji sana aisee.
Yeah.
Hongera sana mzee wangu.
Asante.
Unatamani sasa labda serikali, makampuni binafsi, makampuni ya serikali pia ya kusapoti vipi, ya kufanyia kitu gani, au unahitaji kuwa mtu wa design gani kupitia hii biashara?
Ndio. Mimi
Ndio wewe.
kupitia hii biashara, kama kuna uwezekano wa kunisaidia wanaweza kunisaidia nikaiboresha zaidi.
Yaani wakusaidie nini sasa? Ni from nowhere tu mtu aje akusaidie kitu gani ambacho unachokihitaji sasa?
Hata wakiniongezea hata hela kidogo.
Kama shilingi ngapi?
Hapo sasa unajua mtu anapoomba msaada hawezi kutaja kitu anacho.
Lazima ujue unataka nini. Mimi mwenyewe leo kuniambia unataka nini na najua ninachokihitaji. Kwa lazima nawe useme unataka nini. Anyway, wewe unaingiza 80,000 kwa siku.
Ndio.
Unahitaji mtaji wa shilingi ngapi kuboresha biashara yako?
Hata 200,000 inaweza ikatosha.
200,000. Kila siku unaingiza 80,000. 80,000 mara 4 ni ngapi mzee?
Msami mara nne, hesabu itanipiga chenga kidogo.
Eh?
320.
320. Sasa kila siku unaingiza 80,000, unasema unataka mtaji wa 200,000.
Ni ina maana hapo tena.
Haiko serious.
Hayuko serious eh? Anyway, wewe hiyo hela ambayo unaoipata unaiwekaje wekaje katika matunzo yako ili tu inawezekana hata hiyo 200,000 unaoitaka ni ndogo sana, si ndio? Kumbe tunaweza tukaitengeneza wenyewe.
Ndio.
Sasa hebu tuelimishane sasa. Wewe pesa yako unaiwekaje?
Kwa sasa mimi kwa sababu niko najenga kijijini na pia mi napendaga kulima sana mihogo, na kama hapa nyumbani kuna mfanyakazi, kwa hiyo nikipata hela kama hiyo 80,000, kwa maana mi kwa mwezi mfanyakazi anayelima shambani kwa mwezi namlipa 40,000. Kwa hiyo nyingine nakuwa natuma nyingine nanunua mabati. Kwa hiyo mwaka huu ndo najenga. Kwa hiyo nikimaliza kujenga ndo sasa nafanya mambo yangu hayo ambayo nimesema, kitu ambacho nitakachofanya kijijini au nyumbani ambacho kitabaki kwenye familia yangu ambacho kinaonekana. Yeah.
Kwa mwanangu anapambana kwa ajili ya familia yako.
Ndio, yeah.
Kuhusu maisha yako binafsi
Na mimi pia na maana
unatamani kuwaje sasa? Unatamani kuwaje? Bado hujajifikiria kuhusu wewe, si ndio?
Nimeshaje na maana familia yangu ikipata na mimi pia nitakuwa nimepata.
Na umepata kweli kabisa.
Yeah. Yeah.
That's good. Basi neno lolote kwa wana ambao wanakuangalia sasa hivi, wana ambao wanaona hii michongo ambao unaofanya, hii njia uliochagua na kuona kama ile namna gani, wana ambao wanaweza kukuita kwenye magari akaagiza kitu afu akakimbia bila kukulipa au vipi? Wana ambao wanashindwa kuthubutu kufanya kile ambacho wanaweza kukifanya kwa mtaji mdogo, lakini wewe umetoka Kigoma mpaka Dar es Salaam hapa na umefanya maisha yameenda, au vipi? Hebu ongea, time yako hii hapa, promote biashara yako, wateja wako ambao wanakununua nini, wananunua nunua hivi vitu, ongea nao, ongea pia na mama, ongea na watu ambao wanatucheki, wana wengine. Time yako hii hapa bwana.
Wana wanaharakati, wana wajasiriamali.
Bana, mimi majina ya ID au majina ya passport natumia kama Azizi Yusuf Salim, ndio jina ambalo lipo kwenye kila cheti changu. Jina la kusasia ugali natumia KITUKO Kituko, ila brand name ni Doka, ndio brand name. Yaani Kituko ndio imetengeneza Doka, kwa hiyo Doka ni sub name ya Kituko. Jina la Kituko, wakati nasoma Makongo before, katika historia yangu ya shule nilibahatika kusoma form 5 na 6 Makongo sekondari. Wakati naingia Makongo nilikuwa natafuta jina ambalo lilikuwa liko unique. Kwa hiyo nikafanya abbreviation ya majina ya mzee wangu Kimomwe, alafu nika abbreviate na jina la upande wa mamangu, kwa hiyo nikatoa Kituko. Kwa hiyo KIKO, yani KI mzazi wa kiume, mzazi wa kike, huyo mbili ndio hao wawili nimeungwa mimi, kwa hiyo nimetoka mimi. Kwa hiyo mtu akilisikia anaweza kahisi na vituko sana, lakini vituko vyangu viko kwenye kazi. Kituko sana sana Watanzania wanamfahamu kama ni designer, bana mimi na design kila kitu ambacho nakifahamu, kuanzia kumdesign mtu, kuanzia kudesign kitu na sehemu, yani kuvibrand vyote. Kwa hiyo mimi ndio wananiita master brand, yani sijui master au unaweza ukaita yani vyovyote, lakini the basic ni brand.
Kubrand chochote. By the way, naomba nitoe historia fupi ya elimu kwa sababu kila kitu ambacho nimekianza kimeanzia ndani ya elimu.
Ndio.
Baada ya kumaliza form 5 na 6 Makongo Sekondari, nilipata nafasi ya kusoma UDOM. Baada ya kumaliza kusoma UDOM 2009 mpaka 2013 ndipo ambapo nilipata kile ambacho nakihitaji. Lakini before hapo nilikuwa nafanya, lakini sio ile maximum. Yaani nilikuwa napenda kudesign vitu, yani niwe na kitu changu nikidesign kiende. Lakini inspiration kubwa nilipata katika makampuni ambayo yako duniani. Yani inspiration kubwa ilikuwepo ni makampuni kama Nike, Adidas na makampuni mengine ambayo unayajua makubwa ya brand. Kwa hiyo nilianza na nguo first of all. Nilianza kuchapa nguo ambazo nilianza kuchapa nguo za watu wengine kabla ya kuwa na brand yangu. Nilianza kuchapa nguo za makundi ya music sababu niko karibu sana na watu wa music. Kwa hiyo nilianza kuchapa, familia yangu ilikuwa ni WEUSI, kwa hiyo nilikuwa nachapa kuanzia, yani nilikuwa kila kitu ambacho nakifikiria kukifanya nilikuwa nakifanya kwao, unaona, WEUSI. Lakini pia nilifanya kazi na Vanessa, nishafanya kazi na Hizo Business, nishafanya kazi na Diamond Platnumz, nishafanya kazi na bana watu Konde Boys, yani wasanii karibia wote, ukiacha new school ambayo ni kina Mario na kina nani, au ukiwaulizia kuhusiana na Kituko wanaweza wasifahamu, lakini the back in the days hao wasanii wa nyuma wengi idea zao zilikuwa ni kutengeneza brand za nguo. Kwa hiyo mostly nilikuwa nazifanya au tunashirikiana ideas. Kwa Nasibu kwanza, kabla hata ya kuwa Diamond alivyokuwa Nasibu, tulishafanya kazi na alishaniamini. Nakumbuka kulikuwa na track yake moja inaitwa Jisearch ya miaka kama 2010, alimshirikisha Mapovu na Ngwea Adamu Mchomvu kwa mbali. Hiyo track ilikuwa ni kama tunaita sijui ni tongue twister, I don't know, lakini tulitengeneza nguo za Jisearch before hiyo Diamond ambayo imetokea. Kwa hiyo kutokea kule connection yangu ilianzia kule kwenye Nasibu. Kwa hiyo baada ya hapo nilipata nafasi ya kufanya kazi na WCB, nilitengeneza t-shirt zile za WCB, nilitengeneza vitu vingi vingi, lakini pia alikuwa anapenda creativity zangu kwa sababu baadhi ya show za nje alishawahi kuvaa. Nilikuwa na brand yangu moja inaitwa Masanzu, alishawahi kuivaa kwenye Coke Studio, nadhani ni 2016 au 15, ambayo ile nilikuwa ni brand ya t-shirt ambayo nilikuwa natengeneza mimi peke yangu. Lakini baadaye tulikuja tuka modify biashara mimi na yeye tukatengeneza kichwa, ilikuwa kichwa fulani hivi cha Platinum ambacho kina amevaa kama miwani, nadhani kilikwenda sana, kinatumika sana hata kwenye madaladala na nini na nini. Tulitengeneza nguo zake, umeona. Kwa vitu vingi waliniamini, wakafanya nao biashara na bado tunaendelea kufanya biashara sababu sasa ni taasisi. Kwa hiyo mostly kuna baadhi ya vitu tunafanya pamoja hivyo, lakini ni tulianzia mbali, yeah. Cha kwanza nilivyofanya kazi na wasanii nilikuja nikasema lazima nifanye kazi zangu peke yangu. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi za wasanii nilikuja nikatengeneza brand yangu ambayo inaitwa Doka, ambayo ni DOKA. Umeona, do it okay all time. Doka ilikuwa ni mwendelezo wa I think ukiangalia Nike, kwa sababu nikwambia inspiration zangu ni Nike na watu kama hivyo. Nilikuwa naona Nike wanasema just do it. Umeona? Lakini just do it nilikuwa nahisi hawamalizii, wana do it what? Umeona? Lakini mimi nikaja nasema okay, do it okay all times. Yaani fanya vizuri muda wote ndio mafanikio yanaweza katokea. Kwa hiyo Doka kirefu chake ndio hicho. Kwa hiyo nilitengeneza brand yangu ambayo ilikuwa na mshikaji kama kashika cape hivi, kama kavaa cape, ambao nilikuwa natengeneza kuanzia hood, kuanzia nani, kofia, t-shirt na nini. Lakini kwa time ya 2015, 16 na 17 niliamua kuistopisha kwanza mauzo baada ya kufanya vizuri sana sokoni, nikaistopisha mauzo. Umeona, ili kufanya demand ya vitu. Lakini kutokea hiyo brand ya Doka sasa ndio nikapata Doka Department. Doka Department ina department nyingi, ina department ya picha, ina department ya decoration and branding, ina department ya clothing brand, umeona. Kwa hiyo imetengeneza hizo channel. Lakini unavyofanya kitu kimoja lazima una management ambayo inaweza kusimamia vitu vyote. Kwa hiyo nilifanikiwa kufanya clothing brand ambayo ndio hiyo Doka ilienda, nikaistopisha, nikasema from this time mpaka muda fulani nitafanya decoration and Branding ya maeneo ya ofisi. Kwa hiyo for now niko katika era number 2, ambayo era number 2 ni kufanya branding ya maeneo ya ofisi. Nafanya interior na exterior branding ya eneo la ofisi. Kwa hiyo kwenye hicho kipengele cha interior na exterior bado niko kwenye era ya time frame ambayo nimejipa ya 10 years kufanya kitu fulani. Before hii clothing brand nilifanya nayo kama 7 au 6 years. Umeona, lakini hii niliipa time frame ndefu kidogo kwa sababu ni kipengele cha pili. Kwa hiyo ukimwambia mtu kuhusiana na Doka au Kituko anajua kabisa nguo huyo bwana ameshindikana. Yaani kuanzia ku designer huyo kwenye nguo tumemshindwa. Lakini kwenye interior na exterior ndio ni era ambayo niko sasa hivi. Kwa hiyo ina vijana ambao nafanya nao shughuli, tuna major idea, tuna share ideas. Kwa hiyo ukishasikia interior na exterior inakuwa na package ya watu, huwezi fanya mwenyewe. Before pia hata kwenye printing nilikuwa nafanya na package ya watu. Kwa baadhi ya package ya watu ambao walitoka kwenye printing na hama nao kwenye errors ndio ambao pia niko nao. Kwa hiyo na vijana kama 6 au 7. Alhamdulillah, kwa sababu shughuli zetu zinaenda, ujue, kwa sababu unakuwa hujajitangaza sehemu, lakini kitu kinaenda. Kwa hiyo nao vijana, nao taasisi ambao inajumuisha vijana kama 6 au 7 katika interior na exterior brand. DOKA headquarters ziko Sinza na zitahama Sinza, ila zitahama tu mtaa kwa mtaa ambao nani. Kwa hiyo headquarters zetu ziko Sinza, kwa sasa hivi ziko Sinza Kivulini, mtaa wa Jumaikangaa, mtaa mdogo wa Maarifa, nyumba namba 45. Lakini pia ukitaka kutupata kwenye social media hizo, ukiandika KI2KO, yani KI2KO, Instagram, Twitter, sijui wapi, au Doka KCL brand. Ukiandika tu hivyo kwenye searching utanipata. Lakini pia kuna namba za simu ambazo nadhani zitapita hapo chini za kuweza kunipata, kuweza kushauriana. Hiyo ndio sehemu yangu ya kunipata sana sana. Cha msingi ambacho kijana wa Kitanzania, cha kwanza, kuna mambo mengi sana, yani hakuna kitu ambacho kiko straight line, kimenyoka. Vitu vyote vinakuwa vina ups and downs. Kwa hiyo cha msingi ni kuto kukata tamaa, yani the main thing ni kuto kukata tamaa, kwa sababu ukisema ukate tamaa tayari umesharudi hatua 10 nyuma. Lakini kuto kukata tamaa ndio kitu ambacho hakitakiwi, umeona? Kwa hiyo nashauri pia hata serikali, kwa sababu hiyo ni idhaa ya taifa, serikali pia mwamko wake kwa vijana. Unajua, kwa mfano kama nini hizi taasisi zetu za elimu na nini na nini, vipaji vipo, ila zamani zaidi kulikuwa kuna sehemu, kulikuwa na shule zina vipaji maalum, yani ukionekana wewe ni mcheza mpira unatakiwa uende sehemu fulani. Kwa hiyo serikali pia ikumbuke kuna vitu kama hivyo. Vijana wengi sasa hivi hawaelewi, wakimaliza wanaenda sehemu fulani, ukimaliza sekondari unaenda chuo, ukimaliza chuo unarudi mtaa. Mtaa ni maisha yako ya miaka yote, umeona? Lakini shule haituambii mtaa ukoje, inakuelekeza kile ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ajira ambazo utamaliza chuo utaenda ukaajiriwe sehemu fulani, utapata bahati kwa sababu watu walishajaa. Kwa hiyo mostly serikali inatu emphasize kujiajiri. Kwa kijana atakayekuwa na ndoto zake anatakiwa azisimamie, lakini pia serikali itutengenezee zile wanaita policies ambazo zinamfanya kijana awe huru. Kwa mfano mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nakwama kama materials. Ukitaka kufanya designing huwezi kufanya design from scratch, material hazipo kwa sababu hatuna emphasize ya kuimport materials au kutengeneza material. Najua pamba ipo, lakini viwanda vya kutengeneza pamba ikawa pamba ikatoka hivi viko vichache, na mostly vikitengeneza labda ni for exportation kwa nani. Kwa hiyo sisi tuna import kutoka China, Uturuki na wapi, lakini for now tutakuwa tu emphasize kama ni designer anachukua kitu kitambaa kutoka Tanzania chenye quality fulani, umeona? Kwa hiyo anaweza akakidesign kwa kitu anachokitaka, umeona? Tuna shuka za Kimasai, I don't think kama zinatengenezwa hapa, sina uhakika sana, lakini vitu kama
Tandale, Magomeni, Kinondoni, Masaki. Amepata maokoto yake na anaendelea kukusanya maokoto yake. This time around Naenda kukupeleka sasa kwenye mchongo wa mwana. Nilikwambia mimi niko Vingunguti, Vingunguti. Kuna wana kibao sana wanafanya mitikasi yao hapa Vingunguti, wanaendeleza gurudumu la maisha. Wa wanangu, nakuaje? Kama kawa, tuko freshi, michakato inaenda, au sio mwanangu? Mnajisikiaje TBC2 kuja maeneo yenu hapa, au sio?
Oya, TBC tu tunaipenda sana, kila mtu anaikubali kwanza yani. Yaani ni safi safi. Yeah. Hebu nipe habari nyingine kwanza pengine.
E bana, kipindi kinaitwa Msiri na Wana, na tumekuja hapa kuangalia katika segment ya mchongo wa mwana.
Yeah.
Kwa hiyo tunamtafuta mwana mmoja sasa ambaye atawakilisha huu mchongo ambao mnaufanya wa nyama nyama.
Wanyama nyama. Yaani manyama.
Tunasema kula nyama nyamaza, kula nyama, kula nyama.
Nyamaza. Nyamaza.
Tumekuja kula nyama Vingunguti, dambu dambu. Oya, oya, kwanza kabla ya yote mwanangu huyu hapa ndo atawakilisha au vipi mwanangu? Sasa wewe unabidi ushike
Wana wajasiriamali,
Oya wanangu, mimi naitwa Davis, unajua hii ndo harakati yangu, mchoma nyama halisi huu kama mwaka wa tatu. Katika harakati zangu zile mimi mwenyewe nazikubali. Maungo yangu nayounga ni kama vile naweza nikapata maungo yangu nikalipa kodi, mazingira madogo madogo, yani niseme harakati zangu kama zote. Kama mazingira ya mavazi, mambo madogo madogo. Kwa hiyo ndio vile ndo kazi zangu kama hizi hapa, manyama nyama kama yote. Mchongo wangu nahisi naweza nikasema huu kama mwaka wa tatu hivi mwanangu. Mtaji wangu nimeanza kama na mtaji wa shilingi 40,000 hivi. Maana unajua 40,000 unayochukua kama mimi mtu wa machinjoni napaelewa na kazi yangu naielewa. Nafahamika. Naweza nikaingia ndani ile 40,000 sitoi nikatumia kama likauli. Naaminika. Nitaingia ndani nitaongea na wadau, bwana ndugu zanguni. Nitawapanga kila kitu, watanipa nyama, watanikopesha ile 40,000 niliyokuwa nayo, itabidi niiweke afu baadaye na vyounga unga napata faida na jazizia inazidi kujaa. Kwenye 40,000 itapanda panda itafika hadi 50,000 mpaka laki. Kwa siku naweza nikauza kama 80,000 au 100,000. Kwa hiyo kama nimechukua mali kauli itabidi ile hela niwarudishie, mimi nichukue kipato changu nilichopata kidogo kidogo. Hii biashara niseme labda na malengo makubwa. Sema kutokana na kipato changu ni ndo vile. Yaani mambo yangu ni mengi ya kufanya. Kwa hiyo natamani mwenyewe niwe juu. Yaani nifanye kazi zingine tofauti na hizi. Maana ujue kazi na mwisho wake. Mwenyewe kazi inayoifanya sio kazi siku mchoma nyama, inabidi nibadilishe kazi yangu. Hamna kila kazi na mwisho wake, maana siwezi nikasema hii kazi yangu ndio moja kwa moja ni ajira yangu, hapana. Na mimi nifanye kazi zangu tofauti na hii. Sasa nikaongea kitu kimoja hapo, labda kwa msaada wangu ambao labda nahitaji kwa sababu ya kazi niliyoizoea. Naweza nikipata labda hata milioni 1, milioni 2, naweza nikajiboresha zaidi ya hapa, nikawa juu tofauti ya hapa. Maana ujue mimi kwa siku naweza nikamake hata shilingi 10,000. Lakini katika kumake hiyo 10,000 na shida zangu ambazo zinanikabili. Kwa TBC, maana kwa TBC mwanzo naikubali kama TBC. TBC2, yani naikubali sana, nitaenda kuikubali. Hapo mimi siwezi nikaongea labda niseme kwa watu wote wanaonisikiliza wanaoniona katika TBC2. Mimi sina mimi kwa sababu niombe msaada, sio niombe nini. Maana mimi mwenyewe najikubali mimi kama mimi. Sio mimi bado sodoki. Sio bado yankila najikubali. Kwa mimi nita struggle nitapata. Cha msingi matumaini na malengo yangu niliyokuwa nayo. Unajua kuna mikopo serikali, kuna mikopo mingi sasa hivi. Kuna mikopo ya kausha damu, nasema kausha damu. Kuna mikopo midogo midogo ya watu binafsi. Kwa mikopo at least ninavyosikia sometimes inawachanganya ujue watu. Naweza nikakopa sometimes akaja kubeba hata kitanda chenyewe nikanalala chini. Lakini kama mikopo ya serikali kweli sina kitu cha kudhamini, kitu kikubwa cha kusema hadi serikali nidhamini. Yanapo serikali yangu nitaipa pongezi kwa sababu gani? Sisi kama sisi vijana tunaopambana ni moja, yani niseme ni, yani ni moja wapo kumfurahisha mama yetu Mama Samia. Maana kwa sababu gani? Kama kipindi cha juzi imetokea bwana Panyalodi. Uje Panyalodi ndio kama sisi wenyewe vijana tunaojituma. Subiri brother. Maana hapo ndani hapo nitashukuru serikali yangu kwanza, cha kwanza muungano kama Mama Samia pamoja na uongozi wake aliokuwa nao, kama yukutupa fursa hivi kufanya kazi kama hapa tuko barabarani. Lakini fursa tunayo, hatunyanyasi, pamoja na viongozi wetu kama mwenyekiti na mtendaji serikali za mitaa tuko nayo hapa karibu. Kwa lazima tuipongeze, labda mambo madogo madogo ya ziada kutengeneza labda ili mazingira yawe safi. Maana hapa tulipo tunauza ni chakula hiki ambao watu wengi wanatoka mbalimbali wanakuja kula tofauti. Kwa hiyo inahitaji mazingira masafi kidogo aboresha. Lakini hata hivyo nitaushukuru uongozi wangu kwa kweli. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hapo. Basi hapo labda nitakipongeza kipindi changu Msiri na Wana pamoja na washikaji zangu ambao tupo nao. Tuzidi kuunganika kuisikiliza TBC2.
Winga, wana washajipata.
kwa Vingunguti hapa na sisi pamoja Vingunguti hapa ni machinjioni kwenye mchongo wa mwana.
Hizi nyama bwana tumenunua.
Yeah.
Alizochukua bure.
Hata
Buku yako fresh. Wananchi wanapiga michongo yao na michongo inaenda na wana wamejiajiri hapa. Fresh. Serikali ya mama inafanya kazi na soko liko vizuri, ingawa changamoto za hapa na pale, najua viongozi wanaelewa na wanaifanyia kazi changamoto hizo. Mchongo wa mwana ndio hapo unapata umeisha, pambana na kazi zao, wanapambana na shughuli zao na maisha yanaenda kama kawaida.
tunaendelea kula nyama.
Hawana noma, tunataka kula nyama na mwanangu.
Yeah.
Sasa mwanangu kaniotea. Tunasemaje? Kula nyama, kula nyama, nyamaza. Nataka nyama njoo Vingunguti. Asante. E bana, ni door to door, Msiri na Wana. Yaani mimi kila chimbo ambao lina fursa, kila chimbo ambao utakutana na wanangu ambao wanajishughulisha, wanapambana, basi na mimi nipo. Kila ambapo kuna wana wawili, basi mimi nipo katikati yao kama barozi au vipi bwana? Leo niko kwenye maskani ya Vingunguti. Chimbo la nyama kabisa. Tumeona wana kibao ambao wanajishughulisha, wanapiga mitikasi yao. Kutoka TBC2, mimi naitwa Msiri Brain. Maskani ndio hii hapa, nimekaribishwa. Uncle, salamu alaykum.
Alaikum salamu na habari.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Bana, fresh kabisa eh?
Fresh kabisa.
Au vipi wanangu? Wanangu hii show dhamira yake kubwa ni kukutanua akili na kuona namna gani ambapo wana wanajishughulisha na wanafanya michakato yao. Amini kwenye kuwekeza. Si ndio hivyo uncle?
Sawa sawa.
Hebu ongea basi na wana ambao wanacheki kipindi hapa, tumalizie malizie. Nini maoni yako kwako kwenye biashara, kwa wana pia, amini vijana na wewe ni mzee. Mzee ni hekima. Chukua mic bwana.
Unajua hakuna jambo ambalo likakosa chanzo. Vijana wengi sasa hivi unajua wanafeli. Na sio kama wanafeli kutokana na maisha hayawezi au na magani. Maisha wanayaweza. Ila sasa ile miundombinu. Kwa hiyo kuja kuangalia sangine mtu kamaliza darasa 7 au kamaliza form 4, lakini akiangalia nyumbani kuzito. Hakuna mtu ambaye wa kupiga kampani kumuinua. Hao unawaona wote unasikia kina Shilole, kina nani, wana watu zao ambao wanawainua. Na kama kosa kukuinuliwa, jua usanii wao, lakini kama kosa watu kuwainua, wasingefika huko ambao unapowaona wewe.
Najua wamefanya juhudi
Juhudi ulizozifanya baada kuwezeshwa na watu wa mgongoni kwao.
lakini wao walitafuta njia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona sehemu ile ambayo nyuma lina tela. Injini yani ile bicho la mbele kama likifeli, tela leo likaja. Unaelewa? Sasa wale wa mbele wana mashine zinawapeleka na ndio maana unaona wanatoka.
Sasa ongea na wana basi ambao kwenye mfano sasa hivi.
Sasa kama mfano kama wana ambaye naongea na wana. Kama hii kazi yetu ambayo ya kibodaboda, si ndio? Kazi ya bodaboda watu wanadharau zaidi sana ujue. Wanaona kazi si kazi na nini, vijana wengi wanaingia huko. Kuna baadhi ya watu ndo kazi yao kweli, naona wanafaidika, wanajenga na wanasomesha watoto zao. Lakini kuna baadhi ya vijana wenginewe hawajihusishi ambaye na masuala ya kikazi. Sababu yeye anajihusisha na masuala ambayo anajua mwenyewe katika itikadi yake, ambaye anajua mimi hapa nikifanya hivi ndo natoka, kumbe anafeli. Unaona? Ehe. Mtu mwingine anakuwa na pikipiki, anaweza akachukua pikipiki kwa mshikaji ambaye deiwaka, na hiyo kaja kusikia ile kenda kapola huko, kakamatwa, pikipiki imeibiwa, anakuja kupata taarifa mwenyewe pikipiki ishaibiwa na yule kashamlostisha. Hapo mtu ambaye mwenye pikipiki yake ambayo alomgea yule jamaa deiwaka, yeye kaingia mkataba. Unaona? Sasa vitu hivi hapo mara nyingi sana ndio vijana wengi sana wanakuja kufeli kutokana na nini? Na haraka ya maisha.
Asante sana. Anko, cha kumalizia basi, tumalizane na Vingunguti na maskani yenu hii hapa, ni shukuru kwa mara mwisho mwisho.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi nawaambia vijana wenzangu, usipojibidiisha unafelisha maendeleo yako mwenyewe, kwa sababu wewe ndiwe taifa la kesho na taifa la leo na mzee wa kesho, kwa sababu ukiwa mzee kuna vitu vitakugharimu. Yaani ina maana usipoviandaa saizi wakati ungali na nguvu, maana nguvu zako sasa hivi uzitumie, ujibidiishe, ufanye kazi, sio kubweteka kwenye kijiwe. Usije ukaona tumekaa hapa, mimi nimetoka sehemu kufanya kazi, ndio nimekuja hapa nikakutana na hii mada. Kwa hiyo ni kuasi kijana mwenzangu kuwa ufanye kazi kwa juhudi zote. Ukisikia kibarua sehemu unaangalia bwana kuna mshahara, bwana sawa, twende nikapige kazi. Sawa? Kazi haichaguliwi, lakini kuna baadhi za kazi hata kama nikisema nashukuru sana isiwe alamu tu.
Basi asante anko, na unalo kumalizia?
Mimi nawashauri tu wana turudi kwenye zama za wazee wa zamani, kama kwenye ufugaji, kwenye kilimo, tusipende msereleko sasa hivi. Maisha sasa hivi sio poa.
Tumemaliza show hii hapa, ni Msiri na Wana kutoka TBC2. E bana, asanteni sana. Mimi sina cha kuongezea. Kama kuna maoni, Ushauri, dondosha comment kwenye peji zetu za mitandao au vipi bwana? Kuna sanduku la posta pia, unaweza kaja ofisini pale ukaacha maoni yako kwa mlinzi, nitayapitia, nitayasoma fresh kabisa. Tuko Mikocheni pale karibu na Bamaga, right bwana? TBC2 Msiri na Wana, namalizana na maskani hapa, nataka nibwage au ndo naondoka bwana. Shukrani sana ndugu zangu, endeleeni kupiga kazi na kazi iendelee. TBC2 kijanja zaidi, Msiri brand baby. Eh bana, na huu ndo ufugaji wenyewe. Watu wanatoa zao mifugo mikoani wanaleta town. Na wewe kama una mfugo wako, hem jaribu kunicheki mimi nikupe connection hapa Vingunguti, au sio bana? Namaliza kipindi kwa kusema kwamba asante sana kwa kuendelea kunitazama kupitia Msiri na Wana TBC2. Eh bana, tumeenjoy, tumefurahi, tumejifunza na tumeelimika zaidi. Big shout out kwa mwanangu Duso ambaye amenivalisha, duka lake liko Bamaga pale. Na mimi nasemaje? Oa, mnanipa mbuzi wangapi wanangu? Yoyote. Sasa mjini hapa nitampeleka wapi? Au sio? Oa mbuzi mambo. Watachinjia dakika 5. Haina noma mwanangu. Sema pale ofisini tuna sherehe, nitakuja kuwacheki nini tupate mbuzi kadhaa kadhaa au vipi wanangu? Eh bana, Msiri na Wana ndio hii hapa tunamalizia. Nasemaje? Kipindi hichi hapa ndio kimefikia tamati. Sio kwamba kimefikia tamati. Usiondoke kwenye televisheni yako. Kuna mangoma yanakuja hatari sana. Kuna mavipindi mengine yanakuja ni noma sana. Kazi ni kwako. Kijanja zaidi. Wewe kama mjanja endelea kutazama TBC2. Mimi namaliza ndo zangu maskani. Bye.